Jina naitwa Lucas Muhoza Tibengana, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Geita, ambaye nilichaguliwa tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024. Niko mbele yako mwandishi wa habari nikirudisha barua ya kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa jimbo la Geita mjini, nafasi ambayo nilishinda awali tarehe 16 ya mwezi wa 12. Hivyo nataka kuieleza jamii na taifa kwa ujumla kwamba kuanzia sasa nafasi hiyo mimi nimeng'atuka ili niweze kutumikia nafasi niliyoipata ya nafasi ya ngazi ya mkoa. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu na kanuni zake, inanipa maelekezo na inaniamuru kujiuzuru nafasi moja niweze kutumikia nafasi nyingine kwa maslahi mapana ya chama chetu. Na hivyo ninaamini kwa nafasi niliyoipata ya mkoa nataka nitumikie kwa moyo wangu wote, ikiwa ni pamoja na kuhudumia majimbo yote saba ya mkoa kupitia chama cha ACT Wazalendo. Ni kweli mwandishi wa habari, nilisema nikijua ukweli wake. Chama cha Mapinduzi kilishamaliza sera, maana yake kinaishi kwa mazoea ya kisiasa, kwa kutumia kigezo kimeleta uhuru, kwa kuwadanganya wanachama na Watanzania. Mbinu za Chama cha Mapinduzi sehemu kubwa zimebaki kwenye nguvu ya dola, lakini si kwenye kura. Hivyo huwa naona kwamba kwa mimi, kwa nafasi yangu ya mkoa, nitatoa elimu kwenye majimbo yote kuhusu mikakati ya ushindi kwenye nafasi za serikali za mtaa. Na kiuhalisia tumejipanga. Hivyo tuna mipango mikakati kwa ajili ya kuhakikisha kila kitongoji, kijiji, mtaa tunaweka wagombea kwa ajili ya kupata viongozi ili chama chetu kiweze kutumikia taifa hili kwa maslahi mapana ya Watanzania.
Kwa majina anaitwa Ruben John Bujiku, ni katibu wa jimbo la Geita mjini. Leo tarehe 16 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 nimepokea barua kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa jimbo la Geita mjini akijiudhuru nafasi hiyo baada ya kushinda kuwa mwenyekiti wa mkoa katika mkutano mkuu wa mkoa ambao ulifanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Hivyo kuanzia sasa nafasi ya mwenyekiti wa jimbo hili iko wazi na mchakato kamili kulingana na katiba ya chama chetu utafuatwa ili kupata mwenyekiti mpya wa jimbo ambaye atakuwa na maono mazuri kwa ajili ya kujenga chama chetu na kuweka taswira nzima ya chama.